Zungu sana, tuko uwanja wa Taifa na hapa niko na Mwana FA, kama unavyoweza kuona na
Kamera yako mbaya kinoma.
Mwana FA inakuwaje?
Poa, niambie.
Naona mafans wengi sana wa kupiga picha na wewe. Sasa kwa impact yako kwenye jamii kuingiliana na soka inakuwaje?
Sijaelewa hata swali lako bwana.
Yaani wewe ni msanii pia unaonekana ni mpenzi wa mpira na ndio maana mashabiki wa mpira wanakukubali.
Mimi ni mpenzi wa mpira kweli kweli, mimi kindakindaki, yani fanatic, mimi chizi mpira.
Au vipi? Kikubwa ambacho kilikuvuta kuja kwenye mtanange wa leo Tanzania na Burundi ilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni wajibu, yani kama nisingekuja ndo ningetakiwa uniulize kwa nini hujaje uwanjani, lakini kuja ndo ilikuwa sahihi hasa, yani ilitakiwa kuja uwanjani. Nafikiri mtu yote ambaye Mtanzania na uwezo wa kufika uwanjani alitakiwa kuwepo uwanjani, yani uwanja ulitakiwa usitoshe.
So far zimefika dakika 90 bado mzigo ukawa moja moja. Imani yako dakika zile ilikuwaje?
Nilikuwa siamini hata kama dakika 90 zitaisha hatujawafunga, dakika 120 zitaisha hatujawafunga. Kusema kweli, mpira wote uwanja ulikuwa umeinama, mpira wote tulikuwa tunacheza sisi, watu wetu wamefanya kazi vizuri. Tuwashukuru wachezaji wetu, tuwapongeze na kiukweli tulistahili kushinda ndani ya dakika 90, sio hata 120, sio hata kwenye penalty. Nafurahi tu tumepata ushindi, so it doesn't matter any moment.
Au vipi? Neno moja la kuambia mashabiki ambao inabidi waisupport timu ya taifa kwa sababu sasa hivi tumefuzu kuelekea hatua ya kwanza ya makundi ya kufuzu kuelekea kucheza kombe la dunia nchini Qatar. Neno la kuambia mashabiki kuhusu kuongeza motisha kwa timu yao ya taifa.
Nafikiri mashabiki wanafanya kazi nzuri so far, lakini haijatosha. Huu mpira hauwezi kuwa wachezaji wanacheza wenyewe 11 uwanjani na reserve wao. Sisi tunatakiwa tucheze tukiwa tumewazunguka. Kama utakuwa umeona dakika za mwisho katika zile dakika 30 za nyongeza, ulikuwa unaona ile hype, ile atmosphere, nywele zinakusimama, damu inakusimama na inakwenda mbio na vitu kama hivyo. Ile hasa ndo atmosphere ambayo inafanya timu zishinde. Wachezaji wanaona kwamba wako appreciated na ni kitu kizuri kinawafanya kwamba waone bana, sisi tuna mchango kwenye hili taifa, tuna kazi yetu na kazi yetu tunaifanya sahihi.
Au vipi? Tuachane na mpira tugusie swala la muziki. Endelea tu, ndio track yako ya mwisho. Plani ambazo unazo na list ambayo unayo kwa mwaka huu ni plani gani?
Na burudika na wewe, endelea tu, nikiwa tayari nitakuja kusema.
Au vipi?
Yeah, man.
Neno moja kwa mashabiki wako.
Waendelee kusupport timu ya taifa, waendelee kusupport muziki, waendelee kumsupport Mwana FA.
One love bro.
Hatuna kitu chochote kama bila support yao. Bless you.
Haina noma bwana, ni Mwana FA, tuko uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na of course tunaenda kutafuta exclusive nyingine kama unavyoweza kuona, au vipi?